Walifanya kama jina tu lile. Najua sisi wasanii wanasema kwamba ni wahuni kama ulivyosema, lakini mi bado nakataa.
Sio wote au ni wachache?
Manake usanii kwanza kazi zake ni nzuri. Kuna watu wamejenga magorofa kupitia hizi kazi za mziki.
Kuna watu wana magesti kama kina Gude Gude, kina Bahati Bugalama. Ona, kuna wengine wana magari inasemekana hivyo anapiga kazi mjini tunayaona.
Lakini kupitia kwenye hizi hizi kazi zetu za usanii.
Kuna wengine wana manyumba pia.
Ni wasaa wa kupepeta. Kupepeta. Tunawachambua wasanii mbalimbali, kazi za wasanii, madirekta, maproducer na wadau mbalimbali wa mziki wa asili. Wa mziki wa asili. Hapa utakutana na Mwamba, senior engineer. Parakiaya. Bwana, hapa ni mwendo wa kuwapepeta tu.
Kufahamu wasanii mbalimbali wanaofanya mziki wa asili. Hapa nipo na ndugu yangu pia hapa, naye pia kutoka Maji Moto, kutoka kwenye kundi la NMD la Nelemi Mbasando Ibeshi ya Manana, wanamuita hivyo. Wewe tunakuita nini sasa, jina gani kwenye kazi la sanaa?
Mimi Mwanzirwa.
Mwanzirwa.
Katamaganzobe mwana Kengere nubundula Malago, majina mengi mengi.
Ntula Malago, Malago ki kakilulu Malago.
Mimi hiyo jina Ndula Malago nilijipa nilikuwa mchungaji mmoja mzuri, mpaka sasa ni mchungaji mmoja mzuri wa ng'ombe. Ndio maana nikajiita hiyo jina.
Ndula Malago.
Ndula Malago mwana Kengere.
Mwana Kengere. Ulijuaje unajua kuimba?
Kuimba kwangu,
Yani ulivyoanza mpaka ukaanza kuimba, wanja kine mpaka wanja kuimba ngoi.
Mimi kuimba kutoka nikiwa mtoto. Hizi michezo za asili hizi za Kisukuma, lumota tukitanaga.
Lumuta.
Kwa hiyo nilikuwa natamani sana hata wakiwa wanacheza wakubwa. Kipindi hicho bado mtoto wa nyaumri miaka hata 7 hivi au 8. Naona. Kwa hiyo kwa nikiona wakipiga ile mimi inaniingia sana kichwani.
Ndio nawe baadaye ndio ukaja ukaanza.
Kwa hiyo nikawa najifikiria sasa nilipokuwa naendelea kukua. Nikatamani kwamba siku moja na mimi niwe kama hao wanayofanya vizuri kabisa hao.
Tupe kakionjo kadogo kwanza tusikie.
Kakionjo kidogo.
Kauko hata kazamani ulikokuwa na kaimba sana, ulikuwa nakapenda au kwako sasa hivi mbona ukafanya okote tu.
Imola jane mwana toto mjichale kaya hele nako nikisijage shikagunde kione untambulile nakunyamka gete misa nasole wamagoge jali kuniyonjaga lipulika ilya mapembe kigonile luhe nabatolwa ole mugunilekeja nifweze alitaitokagwa.
Mbona hii unaoimba hii inakuja kama kina Itendele Mchenya hivi, inakuja style ya kina Lumwai Chango ni Tuli. Ndio ulikuwa unawapenda sana au kina wewe ulikuwa unawapenda hii style unaoimba hiyo?
Ni hizo tu ngoma za asili ndio zilivyo. Ngoma za asili ndio zilivyo, haziachani sana.
Yaani ukisikia hivi yani kama namuona Lumwai Chango ni Tuli kama anakuja, kama Itendele Mchenya namuona hivi anakuja.
Ndio maana nasema kwamba ngoma za asili ndio zina kawaida hiyo. Yaani shomija hujikikola kolaga.
Sasa hivi una kazi ngapi mpaka sasa hivi
ambazo nimeziweka mitandaoni?
Mtandaoni ambao mtu akitaka kuzitafuta anazipata.
Kazi zangu zipo nyingi. Zinaweza kufika hata 7.
Hem, tutajie na majina ili na sisi tukazitafute.
Mtandaoni wanaandika Mwanzirwa Kengere.
Mwanzirwa Kengere. Mtazamaji, hakikisha ukienda mtandaoni kule YouTube andika Mwanzirwa Kengere, utazipata kazi za Mwanzirwa mwenyewe, na nipo nazungumza naye hapa mawili matatu. Kazi zako ni kama zipi sasa?
Mimi ni hizi hizi tu za usanii, kuimba. Unaona, muda mwingine unaitwa kwenye sherehe.
Na zenyewe kwenye sherehe unaimba?
Wanaimba na kwenye sherehe.
Eti Mwanzirwa, kuna watu wanasema eti muziki ni uhuni, kweli?
Kwenye matarajio yangu sidhani kwamba muziki ni uhuni.
Watu wanasema kitaani kwamba nyinyi Mkiimba imba mkitoboa hizi sana.
Ni kweli.
Bebe.
Hamna, hiyo ni kawaida tu, labda ni mtu tu anakuwa anapendea, lakini ile sio kusema kwamba ni msanii tu, hata mtu yeyote anaweza kukufanya ambaye hata kama sio msanii. Unaona?
Kwa wasanii wanawasingizia tu eti.
Hiyo labda mimi nilifikiria kitu kimoja, labda walifanya kama jina tu lile.
Au wapo pia?
Najua sisi wasanii wanasema kwamba ni wahuni kama ulivyosema, lakini mi bado nakataa.
Sio wote au ni wachache?
Manake usanii kwanza kazi zake ni nzuri. Kuna watu wamejenga magorofa kupitia hizi kazi za mziki.
Kuna watu wana magesti kama kina Gude Gude, kina Bahati Bugalama. Kuna wengine wana magari inasemekana hivyo anapiga kazi mjini tunayaona.
Lakini kupitia kwenye hizi kazi zetu za usanii.
Kuna wengine wana manyumba pia. Na kingine pia Mwanzilwa, nataka kufahamu wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mimi nimezaliwa Mbeya, Usangu, Mbalali.
Usangu. Mbalali. Kutoka Mbalali mpaka huku. Huku umekuja kufanya nini huko kanda ya Ziwa?
Huko kanda ya Ziwa nipo na kazi ya kushuti albamu.
Umekuja kushuti albamu. Kama kao ni jiwe juu ya jiwe.
Yani chuma ngoma nagwa, yani kitu ambacho kimekamilika.
Tupe tena ka kionjo kingine tukandegejea hapo kamoja.
Kakionjo kingine.
Ka wimbo hapo. Kakionjo tu.
Nasimiza jisoga no mwana shinje shihindula malago. Tagibona na Helena lumile nyatema ng'ombe. Uguntwe na malasi kuti ochimishimba. Nagita nose nabuje hamo Helena otamba. Agayuhuni jipu agayomba. Tuhuninga ong'wise kana bitwa mabina gane. Gali nagombagasa.
Mbagasa ndo wapi? Au ndo humu? Nikajua humu au humu.
Hiyo ni kichwa.
Mbagasa. Mbagasa wa gari, kichwa cha gari eti ama kichwa cha nini? Na
Kichwa wa mtu.
Sawa. Na vipi sasa? Kuna changamoto yote unakutana nayo kwenye kazi yako ya mziki?
Yani kwenye upande huo changamoto zipo.
Kama zipi labda?
Unaweza kuwa una matarajio mazuri, kuna mtu mwingine ukaona anapinga kazi zako ziende vizuri. Kwa hiyo nazo hizo ni changamoto, tunapambana nazo, tunazisamehe hivyo hivyo. Ndio moja ya changamoto.
Aya, sawa, ongea sasa na mashabiki zako wanaokutazama, ongea pia na mashabiki zako wanaokusikiliza.
Mashabiki zangu mimi nawaombea na mimi waniombee kama mimi ninavyowaombea. Mwaka huu na hamu sana kubwa nicheze nao, niwachezee, niwafanyie kazi nzuri, nawaomba wazipokee sehemu pote pale.
Mashabiki bwana, mnaombwa mumpokee, mnaomba mfuatilie kazi zake. Ukisikia matangazo yanapita yeye, ukiona makaratasi yamebandikwa kuna show, Mzilwa yupo hapo, hakikisha unasogea. Mimi naitika kwa jina la
Ni wasaa wa kupepeta. Kupepeta. Tunawachambua wasanii mbalimbali, kazi za wasanii, madirekta, maproducer na wadau mbalimbali wa mziki wa asili. Wa mziki wa asili. Hapa utakutana na Mwamba, senior engineer Parakiaya. Bwana, hapa ni mwendo wa kuwapepeta tu.